Promover TV, a home of testimonies.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya, haleluya. Ni wakati mwingine tena, kwa muda mwingine tena, Mungu ametupatia neema tuwepo tena mbele ya kamera hizi kuzungumza na mlezi wa watoto, kuzungumza na mzazi wa mtoto. Haleluya. Jina langu Mwalimu Glorimina Venance Mpua. Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Tuko hapa Arusha. Bwana ametupanda kwenye udongo mzuri. Kwa sababu Bwana ametupanda kwenye udongo mzuri, tunafurahia sana kuwepo kwenye udongo huo, kwenye rutuba isiyo na mawaa, kwenye rutuba ambayo ukiipanda mbegu ya muhindi, muhindi wake unastawi sana. Kwenye rutuba ambayo ukiipanda mgomba, mgomba unastawi sana. Maana yangu ni nini? Mtoto bado ni mtoto, ndio maana kaitwa mtoto. Ubongo wake uko empty, hauna kitu. He? Sasa ukiupanda mbegu ya neno la Mungu, huo udongo hustawi sana. Ndio maana mtu akimpa Yesu maisha katika umri wa utoto, huyo atastawi sana na malezi yake huwa ni mazuri sana, na wala hata hutashindwa katika chochote, na wala katika malezi yake utaona ni nzuri tu. Haleluya, haleluya. Funika macho yako tuombe. Mungu wetu na Baba yetu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Eliya, Mungu wa Yakobo, Mungu uondoae kila takataka za nguvu za giza, Mungu uondoae kila falme za malango ya kuzimu, Baba unayeondoa kila ngome, kila manuizo, kila chochote cha ufalme wa giza, wewe ndiye nuru yangu na mwamba wangu na ngome yangu na tumaini langu, mwanzo na mwisho. Hakuna Mungu kama wewe. Baba, ninakuita kwa wakati huu, ninakuita Ebeneza. Roho Mtakatifu karibu. Roho Mtakatifu uwe mwalimu wetu. Roho Mtakatifu karibu. Hatuwezi peke yetu, hatuwezi tumenyamaza, hatuwezi tumeshindwa kabisa, hatuwezi. Ndio maana tumekaa chini tukisubiri uongozi kutoka kwako. Watoto wametuchosha, hatuwezi. Watoto wametushinda kiukweli. Hivyo tumeomba kukaa tena chini, tumeomba kufundishwa tena na wewe, tumeomba ushirika na wewe. Tunataka ushirika na wewe wazazi, tunataka ushirika na wewe walezi. Peke yetu tumenyamaza, Mungu wa rehema. Peke yetu tumetulia, Bwana Yesu karibu ndani ya somo hili. Utukufu ni wako, adhama ni zako, nikiomba na kuamini, amen. Karibu sana mwana wa mfalme Yesu. Tumechukua muda mwingi sana kutumia akili zetu, tumechukua muda mwingi sana kutumia ufahamu wetu. Tumelea watoto wetu pasipo kumshirikisha Mungu. Siku tulipoingia leba wanawake kusukuma mtoto, awe wa kike awe wa kiume, tulivyoona tu ile adha ya kusukuma, baadaye vidonda vikapona, baadaye maumivu yote yakaisha, huyu mtoto tukamchukulia kiwepesi. Ndio maana nakuwa na kazi, una kazi nyingi, huna muda wa kulea mtoto. Unakuwa tayari umekuwa mwajiliwa, huna muda wa kukaa na mtoto. Ni kwa sababu gani? Umekwisha kusahau ile leba ya utamu wa siku hiyo, iwe ulimzaa kwa operation, iwe ulimzaa kawaida, lakini si ulilaluka. Sasa ile kovu limepona, ni operation ya tumbo umepona, ni upasuaji wa aina yoyote ile umepona. Miaka ya nyuma kulikuwa kuna uzazi unaitwa vacuum. Siku hizi nimeuliza, nikaambiwa vacuum imeshapigwa marufuku kwa hapa kwetu Tanzania, sijui nchi zingine. Vacuum ulikuwa ni uzazi wa tofauti, niliwahi kuupitia. Yaani Walikuwa wanaita operation ndogo. Kuna operation kubwa ambao utachomwa sindano ya ganzi, lakini kuna operation ndogo. Hiyo sasa walikuwa wakiita operation ndogo, kulikuwa hakuna sindano. Mimi nilifanyiwa hivyo. Sikuona cha sindano ya maumivu, sikuona cha sindano yoyote, sikuona chochote. Nilichokuwa naona ni mikasi tu, wa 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 hivyo. Daktari anagonga mpaka ile nyonga, kama nyonga zimeshikana, anagonga na kachuma fulani hivi, nyonga zinaachia. Hapo ndipo koleo linaingizwa, maana lilikuwa ni koleo, yani kama vile sijui ni aina ya kitu gani, kwa sababu hujafa, hujawekewa ganzi, unaiona ile koleo ndo inaingizwa pale, inakwenda inakamata mtoto, inamvuta. Walikuwa wanaita vacuum au operation ndogo. Siku hizi hivyo vitu vimekatazwa. Sasa hiyo kitu ukibanduliwa hivyo nyonga, kuja kuunga nyonga inachukua muda mno. Utakaa unahangaika sana na nyonga. Nyonga zitakutesa mno. Ukitembea unashindwa, ukirudi hospitali unaambiwa ulizaa kwa operation au kwa nini? Unasema nilizaa kwa operation ya operation ndogo. Maana hata watakuuliza ni operation kubwa au operation ndogo. Wakisema ndogo wanamaanisha ile vacuum. Maumivu yake ni bora ufanyiwe operation kubwa, kwa sababu hata operation kubwa kufunga unafunga haraka, lakini hiyo operation ndogo wanaoisema ni hatari tupu. Siku hizi hamna. Kwa wale wote ambao tulishawahi kuzaa kwa makoleo, kwa vacuum, tunajua. Alafu unaenda yale makovu, yale maalama yataendelea kuisha taratibu taratibu taratibu, hatimaye yatakuja kuisha kabisa. Sasa yatakapokuja kuisha kabisa, nini kitakachokuja kutokea kwa wakati huo? Unasahau. Mimi nilishasahau habari ya vacuum, nimesahau habari ya operation kubwa, nimesahau kabisa kabisa. Sasa unaposahau inakupelekea kumzoea mtoto, inakupelekea kuamua kumwachia shetani mtoto amshughulikie, inakupatia kumkatia tamaa, kwa sababu yale makovu yameisha, kwa sababu yale makovu ukumbuki tena. Moyo wangu unatetemeka mbele za Bwana kwa habari ya kile ambacho Mungu amekiweka kwenye maisha ya mtoto wako. Anayeweza kumsukuma mtoto kutimiza maono ni wewe. Ukiwa makini sana kwa kukataa tabia mbaya, ukiwa makini sana kwa kumsaidia kutokuwa na marafiki wabaya. Namshukuru Mungu sana kwa sababu kila kitu ninaposimama lazima kinakuwa kimetokea. Usiku wa kuamkia leo kwenye saa 10, mtu mmoja akanipigia simu akaniambia, mwalimu, yeye hayuko hapa Tanzania. Mwalimu, nchi huku nchi kwenye hizi nchi tuliko, swala la malezi ya watoto ni changamoto, kwa sababu watoto wanafundishwa vitu vya ajabu sana mashuleni, kwa sababu ni utaratibu wa mashuleni. Nikamwambia umenitangulia masomo yangu, uwe karibu sana na Promover TV, muda sio mrefu vipindi hivi vitaanza kuachiliwa. Sasa wacha nizungumze hili iwe faida kwa wote walioko nje ya Afrika. Ni Waafrika wenzetu, lakini wamepata neema ya kuishi nchi za watu wengine, na wamekutana kule na sheria zingine, na wamekutana kule na amri zingine, na wamekutana kule na mavurugu vurugu ya kule na kule. Wacha tusaidiane katika hili. Usigombane na serikali, usigombane na vyombo vya dola. Mtoto ni wa kwako, mtoto umemzaa mwenyewe. Serikali inakusaidia tu mtoto kumsukuma afike kwenye lile eneo, lakini kwa habari ya tabia mbaya sio jambo lao, ni jambo lako wewe. Sasa kula anafundishwa vitu vibaya, si eti? Kwani mbona hata sisi huku Afrika yako tu hayako mashuleni, sawa, tunamshukuru Mungu, lakini mbona yako tu huko duniani? Mtoto anaitwa na jirani. Hizo kesi nimezisuluhisha sana.
Anakwenda kupandiwa uchawi, baba hana, mama hana, si ndio yale yale tu. Mtoto anaitwa na mpita njia, njoo chukua pipi, kumbe anaunganishwa kwenye mtandao wa Freemason. Umenielewa? Baba na mama hawako Freemason, lakini mtoto anaunganishwa Freemason. Sasa tuna tofauti gani na wale? Tunachokifanya, mtoto huwezi kumzuia kuto kuchangamana na wenzake. Tenga muda wa kufuta hivyo vitu. Ameenda amefundishwa, akirudi mwambie, mwanangu, leo umejifunza nini? Mama, tumejifunza 1 2 3. Okay, Biblia inasema nini? Mfano, tumejifunza ndoa za jinsia moja. Chukua Biblia. Mwanangu, Biblia inasema nini? Anza kumfundisha mtoto moja baada ya nyingine. Jamani, niko tayari kukuonyesha ushirikiano. Njoo inbox, na kama mtoto wako haelewi Kiswahili, anaelewa Kiingereza, tutatafuta mwalimu wa Kiingereza anayeongea vizuri kuliko mimi, ataongea na mwanao. Kuna mtoto mwingine tulizungumza naye, alikuwa yeye anaongea Kijerumani. Sawa, tutatafuta Wajerumani, tutawapa mkakati wetu. Mtu anayejua Kijerumani atamfundisha mwanao. Yawezekana wewe huna muda, yawezekana wewe umeshindwa. Moyo wangu wamwadhimisha Bwana na roho yangu yamtukuza Mungu. Kuingia gharama kwa habari ya kuhakikisha tumesaidia nafsi moja hainipi shida, hainipi shida. Njoo tutumie, tupo kwa ajili ya hilo jambo, tupo kwa ajili ya watoto. Tutumie huo muda tunao. Mtoto ametoka shuleni, umegundua kwamba amefundishwa kitu gani, njoo tushirikishe. Tutaketi chini na mtoto wako, tutazungumza naye kwa upendo, tutakuwa walimu wake wazuri wa kusaidia kumwelimisha na kumwambia, mwanangu, hebu simama kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Tutamwambia Biblia inasemaje kwa habari ya hayo aliyojifunza. Haya, wa nje leo mmenishambulia sana, simu zenu leo zimekuwa nyingi. Wacha nije huku kwetu Afrika. Kwetu Afrika tuna changamoto ya mila. Kipindi kilichopita nimesimama sana nikazungumza habari ya mila. Sasa tuna tofauti gani na nyinyi ambaye programu za masomo zinahusu vitu tofauti na Biblia? Sione kama mimi tuna tofauti. Sisi huku mila imetukandamiza. Wachungaji wangapi mimi ninakwenda kwenye huduma makanisani kwao, siku ya mila wananiacha nikiendesha huduma, wao wanakwenda kwenye mila. Mpaka nawauliza mko tofauti gani na wapagani? Hawana cha kunijibu. Watoto wao wanawapeleka kwenye mila. Ninachokifanya, ninaanza kumwombea kuanzia baba mtu. Ninatafuta muda wa kuja kuongea na kijana na kumwambia, ndugu yangu, hii mila 1, 2, 3 itakupa shida. Mila hii hapana. Biblia imekataa. Biblia imegoma. Umeona eh? Ninamweleza. Nimekwenda kabila fulani, wanafanya vitu vya kimila kwa siri kweli kweli. Tena wakaja wakaniambia, mwalimu, tunaomba utuombee leo. Tuna jambo letu special. Tunakwenda kufanya hivi 1 2 3. Tunaomba utuombee. Kwa kweli niliomba. Yale maombi walishtuka. Walijua kwamba naachilia baraka. Mimi nikaomba tofauti. Yale maombi yaliwapa kushtuka. Wakaahirisha kufanya kile walichokuwa wameamua kukifanya. Kama walikuja kukifanya, mimi sikuwepo. Lakini kwa macho yangu nikiwepo, kwa yale maombi niliyoyaomba hawakukifanya. Oh, nikasema jamii yetu inapaswa kuelimishwa. Kuna mila nzuri ambayo Mungu anafurahia. Kuna mila mbaya ambayo imeumiza watu sana, ambayo imeumiza watu sana. Haleluya, haleluya, haleluya. Hasa zile mila mbaya ndo hatuzihitaji. Kwa hiyo kwa nyinyi mlioko nje na ni Waafrika wenzangu na mmekuja kwa kunishambulia sana, bado hamwezi kujitetea.
Kwamba mwalimu, tumeshindwa kuwaambia watoto wetu ni kwa sababu tu sheria za nchi. Sisi ni sheria za mila. Naweza kusema sheria za mila zina nguvu sana kwenye ulimwengu wa roho. Sheria za mila zina ulazima sana kwenye ulimwengu wa roho, kwa sababu ni kitu ambacho kilianza kuundwa kuanzia kwenye ulimwengu wa roho, kikanenewa mababu na mababu. Maisha yote, maendelezo yetu, kizazi cha kwanza mpaka cha nne, chote watu waishi maisha hayo. Kwa hiyo hata msinishambulie sana. Ukweli lazima muwafundishe watoto Biblia. Lazima twende pamoja, twende pamoja. Tuangalie Biblia inasema nini kwa habari ya mtoto. Je, kwenye hayo ambayo yanalazimika mtoto wako ayafanye kulingana na sheria yako, sheria ya Mungu inasema nini? Kwa hiyo hamwezi kuendelea kunishambulia sana kwa sababu tu sisi huku kwenye kimila ndo ngumu zaidi, kwa sababu unamshauri mtu kwenda kinyume na mila yake ambayo nguvu yake inaanza kwenye ulimwengu wa roho. Leo wewe nguvu yako inaanza kwenye ulimwengu wa damu na nyama. Ulimwengu wa damu na nyama kuidhibiti ni rahisi sana kuliko kwenye ulimwengu wa roho. Je, tulizaa kwa vacuum? Wale madaktari mnafahamu hichi kitu. Tulibomolewa nyonga wakati wa kusukuma watoto wetu, na hasa mtoto akiwa mkubwa. Unaumwa uchungu, mtoto wa kiume anasaga kiuno mpaka unachanganyikiwa. Mtoto wa kike anasaga tumbo mpaka unasema Bwana pokea roho yangu. Jamani, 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 nyinyi wanaume mmefungwa tu siri. Light mmoja tu angeonyeshwa kale kautamka kumsukuma mtoto, sidhani kama ungekuwa kinyume na mke wako. Sidhani kama ungemzalisha mwanamke watoto wengi alafu leo ukasema huyu mwanamke ana tabia mbaya. Sidhani kama ungehesabu mabaya ya mke wako kama umezaa naye watoto 7. Leo mwanzo kote alikuwa mzuri tu, mtoto wa 7 ndo anakuwa mbaya, mtoto wa 10 ndo anakuwa mbaya, mtoto wa 5 ndo anakuwa mbaya. Hayo ni matatizo yako binafsi. Lakini laiti mngejua kusukuma mtoto kulivyo kutamu kweli, mngeonyesha ushirikiano sana. Hata kwenye kitendo cha kusomesha watoto mngeonyesha ushirikiano mno. Usingemwachia mke wako majukumu, usingemwachia jukumu. Mama anaenda kuuza mboga mboga, aje apeleke mtoto shule. Pesa yako wewe ni ya pombe, pesa yako wewe ni ya sigara, pesa yako wewe ni ya kwenda kula mema ya nchi na mwanamke mwingine. Wewe usingefanya hivyo. Lakini kwa sababu mnaonaga tu, ndio maana hata unaona ni rahisi tu, acha mke wangu azae tu, azae mpaka mayai yaishi. Sisi nyumbani kwetu kwa babangu na mamangu tumezaliwa 13. 13, yani mpaka mama mayai yakaisha. Wakati mama anazaa mtoto wa mwisho, baba anaulizwa na daktari, mwalimu samani, huyu ni mtoto wa ngapi? Hasemi ule ukweli wa 13. Kasema ni mtoto wa 5. Na mtoto wa mwisho huyu hapa ambaye anamtaja mtoto wa darasa la 6. Wamepishana miaka mingi sana. Okay mwalimu, kwa hiyo hii ni bahati mbaya. Ni bahati mbaya. Hayo maneno mama aliongea. Baba alikuwa yuko shuleni. Mama anaulizwa na daktari, anasema mimba ya ngapi? Mimba ya 5, ambao wamepishana mbali sana na yule mtoto yuko darasa la 6. Kwa hiyo ni mimba iliingia bahati mbaya. Habasi daktari akasema pole mama, pole. Baba ametoka kule na machaki yake kule darasani mbio mbio, anakuja kumuona mke wake yuko leba. Anafika pale anaulizwa na daktari, mwalimu samani, mtoto mke wako hiyo nzao ya ngapi? Ya 13. Saa hiyo hiyo daktari akasema fungasheni, nendeni hospitali nyingine ya rufaa Matinde. Mimi siwezi. Bahati nzuri wanamchomoa leba, wampandisha kwenye ambulance, tayari mtoto ameshatokea. Ni nini? Oneni hivyo tu. Lakini thamani ya huyo mwanamke kusukuma watoto 13 ni changamoto kubwa. Sasa Kwa nini isifike mahali tumuone huyu mtoto wetu ni wa thamani? Baba, mama, wote mkashirikiana kwa pamoja, mkamsomesha kwa pamoja, mkakaa kwa ushirikiano kwa pamoja, mkahakikisha huyu mtoto hakui kwenu. Hata kama angekuwa na ndevu nyingi kiasi gani, hata kama angekuwa mama mnene kuliko mimi, hata kama angekuwa mtu mkubwa kiasi gani, mkahakikisha hakui kwenu, huyo mtu angekuwa baraka sana kwa watu wengine. Mfano, nyumbani kwetu ninapofika kwa baba yangu na mama yangu, mimi ni mtoto wa 6 kati ya watoto 13. Mama alianza kujifungua toka mwaka 66, akamaliza kujifungua mwaka 94, ambaye sasa hivi mdogo wangu amemaliza degree mwaka jana, amemaliza chuo kikuu. Hivyo tunamshukuru Mungu sana, huyo ndo wa mwisho. Kwa toka 66, mwaka mimba, mwaka mtoto, mwaka mimba, hakuna kuharibika, hakuna ya nini, mwaka mimba, mwaka mtoto, mpaka 94. Mimi ni mtoto wa 6, lakini ninapofika pale nyumbani kwa baba na mama, mimi ni mwalimu, ni mwalimu wa watoto na vijana, tena wa kimataifa. Muona eh? Ni mwalimu wa watoto na vijana, nafanya kazi na makanisa, hivyo tunapenya mpaka mahali kidogo nilipaswa kupewa heshima yangu. Nimefika nyumbani, nilipaswa Yesu Kristo. Yaani kitendo cha kushusha mguu kwenye gari na kanyaga pale ndani. Nikifika tu baba, maana mara nyingi naendaga na wageni. Nikifika tu baba, umekuja eh? Glorimina, umekuja? Umekuja na wageni? Asante sana mwanangu, asante sana. Sasa hao wageni wako si wanakula? Naanza kutumwa. Jamani, hata kama umetoka mbali kwenye huduma, unaanza kutumwa. Glorimina, nenda dukani. Glorimina, fanya lile. Baba anaita Glorimina. Mama anaita Glorimina. Mama yuko jikoni. Yeye ana mwili mkubwa kuliko mimi. Kutembea kuna mshida na magongo. Glorimina jikoni. Sasa nasimama pale nje nasema, sasa siendi mbali, maana tu nimeshindwa nafanya kazi ya nani? Wale watu ambao walikuwa tumeenda nao pale nyumbani wanacheka, wanaifurahia, baadaye wanasema, umenifundisha. Wewe nyumbani kwenu bado ni mtoto, hujawahi kukua. Sasa ngoja nicheleweshe chakula. Baba anavyowaka, Glorimina, mimi sipendi kabisa. Tabia gani hiyo? Mpaka sasa hivi wageni hawajala. Ye. Umeona, ninagombezwa kuliko mtoto. Ni tofauti na wale wenzangu wakifika pale nyumbani. Wakifika pale nyumbani wenzangu ni maafisa. Wamekaa, mama na magongo mawili, aenda kawapikie, aenda afanye lile, aenda afanye. Lakini mimi sijui wamenichukuliaje. Yaani sijawahi kukua. Ni mtoto wa 6, kwa huku nyuma nina wadogo zangu wengi sana, lakini sijawahi kukua kwenye ile boma. Nikikosea ninagombezwa. Nikienda tofauti nafokewa sana. Juzi hapa sionekani mtandaoni kwa muda kidogo toka mwezi wa 9. Mama mzazi amepiga simu akasema huonekani mtandaoni, umewafanya nini Promover? Umegombana nao nini? Sijakulea malezi ya kwenda kulipa visasi na kuumizana na watu. Sijakulea uwe 1 2 3. Nataka unipe namba ya simu ya muhusika mmoja wa Promover nimuulize huonekani. Umeona eh? Nikarudi nikamwambia hapana mama, nilikuwa na changamoto 1 2 3, lakini imeisha, utaanza kuniona hivi karibuni. Sasa hivi mimi na miaka 47. Baba yangu ana miaka 84, 85. Mama ana miaka 78, kitu kama hicho. Lakini bado wana uwezo wa kunigombeza. Hawanioni mtandaoni nimefanyana nini na Promover. Kuna nini nilichokikosea? Wananigombeza kama mtoto wao. Piga ua garagaza, hata kama nitakosana na mtu, lazima niwe na moyo wa hofu wa kwenda kupatana naye kwa haraka kabla mama yangu na baba yangu hajasikia. Mpaka leo hii ninaogopa. Mpaka leo hii ninatetemeka. Mpaka leo hii huwezi kusikia tabia za ajabu kwenye maisha yangu. Huwezi, huwezi, huwezi. Toka nilipompa Yesu maisha na nikasimama kwenye maisha haya, na huku nikiendelea kulelewa na familia, siwezi kwenda kinyume na Yesu. Siwezi.
Nje ya Yesu bado wako wazazi wananifuatilia. Siku moja mama yangu ananiambia, mwanangu umeniheshimisha. Mwanangu ninasikia kutembea kifua mbele. Mwanangu una masikio, nimefurahi. Nimeishi maisha ya useja karibu miaka 20. Sijui mume. Mpaka nimekuja kuolewa mwaka jana. Sijui chochote katika hivyo. Mama anasema, nataraji kusikia maneno umetokana na mme wa mtu. Nataraji kusikia umezaa na mme wa mtu. Nataraji kusikia umekimbizana kule na kule. Lakini umeniheshimisha mwanangu. Umeniheshimisha mtoto wangu. Mama anajivuna. Mama anafurahia. Umeona? Kwa nini anafurahia? Amecheza kwenye pati yake mimi kama mtoto. Kama mtoto. Hajataka mimi nikue kama mtoto. Umeona? Hajataka nikue. Na kama hajataka nikue kama mtoto, amemaanisha mimi ni mtoto wake. Tukiangalia kwenye Mathayo 28, kwenye Mathayo 28 ile mistari ya mwishoni mwishoni kabisa 18, 19. Yesu anasema, basi enendeni ulimwenguni kote mkawafanye mataifa kuwa wanafunzi wangu. Haleluya. Mkawafanye mataifa kuwa wanafunzi wangu. Basi enendeni. Haleluya. Alikuwa na maana gani? Ilikuwa ni agizo kuu. Sasa hili agizo kuu alikuwa na kuagiza wewe umfanye mwanao kwa malezi mema, umfanye awe mfuasi wa Kristo, umfanye aweke tumaini jipya kwa Kristo. Kwa maana nyingine rahisi, uhakikishe yale maisha ambayo amepangiwa ayaishi. Bado kelele yangu mtoto asikue. Na miaka 47 sijawahi kuwa kwa baba yangu, sijawahi kuwa kwa mama yangu, ninakemewa kila siku. Mama anapiga simu kabla sijaolewa, anauliza majirani kwamba leo umeona Glory ameingiza mwanaume pale ndani, leo Glory umemuona 1 2, yani miaka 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 nilizee sasa mimi, lakini bado ninaambiwa, bado ninahimizwa, bado ninachunguzwa. Ndiyo maana kama mwanadamu, hata kama lingekuwepo wazo la kuacha Yesu kwenda kwenye uzinzi, wazo linatoka kwa sababu mzazi anacheza kwenye pati yake. Mzazi anacheza kwenye pati yake. Leo wewe mtoto yuko chuo, ana mwanaume kule, ana mwanamke kule, mpaka anazaa na kuzaa kule, mpaka anatoa na mimba kule, mzazi hujui. Mimi ni gumegume, miaka 47 sasa, kabla sijaolewa, nimeolewa na miaka 46. Hebu fikiria ile miaka yote hapo katikati, hiyo miaka 20 ya kutoka wokovu mpaka hapa nilipofikia. Hebu angalia ni parefu kiasi gani. Mzazi anajua mwanangu ni mrembo, mwanangu ni mzuri, na kama ni mrembo atashindwa kupata wenzake? Si atapata tu, si ni mwanadamu, si anahisia kama mwanadamu. Lakini unaona anacheza kwenye pati yake ya kunikumbusha kwamba usinitie aibu uko kwenye jiji la watu, nisipate taarifa umezaa na mme wa mtu, nisipate taarifa umeharibu ndoa ya mtu. Bado anapiga kelele. Moyo wangu umeishia kuwa na hofu. Moyo wangu unamwadhimisha Bwana. Moyo wangu umetulia pendoni mwa Kristo, umetulia, sina hofu. Siwezi nikakimbizana kule na kule, no, mpaka nimeingia kwenye agano la ndoa. Siwezi, yani kuliko nikafanye huo ujinga, bora nibaki maisha ya useja, maisha ya kutafuta Mungu katika roho na kweli, maisha ya kuwa bize na Mungu kabisa. Unafeli wapi? Iga mfano wa mama yangu. Mama yangu amekutana na hili neno, basi enendeni ulimwenguni kote mkawafanye wanafunzi mataifa kuwa wanafunzi wangu. Amenifanya mimi kuwa mwanafunzi wa Yesu. Leo na mimi nimekuja kuwa mwanafunzi wa Yesu, kuwafanya wengine kuwa wafuasi wa Yesu. Kukuomba wewe unayemwacha mtoto, unanijia na sera kwamba eti mahali niliko kwamba sheria 1 2 3, umeona? Hapana, cheza kwenye pati yako kama mzazi.
Naenda kumalizia kipindi changu. Muite mtoto, muulize leo umefundishwa nini shuleni. Yabatilishe yale aliyoambiwa. Amefundishwa ushoga, kataa. Amefundishwa usagaji, kataa. Amefundisha wizi, kataa. Amefundishwa vitu gani, poromosha yote, alafu mwekee mkono, muombe. Funika macho yako tuombe. Baba, kwa ajili ya utukufu wa damu yako yenye thamani, asante Mungu wangu, maana umemfanya mama yangu kuwa mfano mwema. Umemfanya mama yangu wa mama wengine wote waige maisha ambayo amenilea na ule ukali ambao ameendelea kuufanya juu yangu, maisha yote ambayo ameendelea kuyafanya juu yangu. Utukufu ni wako Yesu, adhama ni zako, mamlaka ni yako Ebeneza. Wacha nikushukuru Baba, wacha nikuabudu, wacha nikutukuze Mungu wangu. Baba, ninatamani wanawake wote waige maisha ya mama yangu vile alivyosimama kunilea. Leo nimekuwa baraka kwa mataifa. Yesu, sifa ni zako na utukufu na wako. Mikononi mwako tunajikabidhi. Tawala vipindi vyote tukiomba na kuamini. Amen. Nakupenda na kujali na kuthamini. Mwalimu Glorimina Venance Mpua. Namba yangu ya simu 0768972891. Karibu.
Jenga makanisa na Promover. Ndiyo, jenga makanisa na Promover. Baada ya kuwezesha ujenzi wa makanisa mbalimbali katika maeneo mbalimbali nchini Tanzania, sasa Promover TV wakishirikiana na wadau mbalimbali wenye wito kama huu wa kujenga makanisa wanakuja na kampeni hii. Hii ni kampeni maalum yenye lengo la kujenga makanisa zaidi ya 20 kwa mwaka. Tunawatafuta, tunawawezesha, na kwa neema ya Mungu tunajenga makanisa yao. Hii ni kampeni endelevu ambayo tayari imekwisha anza, inaendelea na itaendelea. Shiriki sasa katika jambo hili kubwa la kipekee la kimungu. Jinsi ya kushiriki: tuma sadaka yako kwenye M-Pesa namba kujumlisha 255 762 841 734. Hiyo ni namba ya Tanzania, na M-Pesa Kenya Safaricom ni kujumlisha 254 113 844 735. Pia unaweza kutuma kupitia Equity Bank, akaunti namba 3005111819273. Lakini pia unaweza kutuma sadaka yako kupitia Western Union, MoneyGram, Ria, World Remit, Sendwave na njia nyingine nyingi. Namba zote za simu pamoja na bank, majina ya usajili ni Jacktan Arbogasti Msafiri. Tafadhali wasiliana nasi kwa namba tajwa hapo juu kupitia WhatsApp ili kupata maelekezo zaidi. Hakuna kikomo wala kiwango cha sadaka. Toa kadri ya uwezo wako. Na kwa maelezo zaidi kuhusu maendeleo ya kampeni hii, taarifa zote zitaendelea kutolewa kupitia Promover TV inayopatikana YouTube. Asante kwa kushiriki kampeni hii. Jenga makanisa na Promover.
Promover TV, a home of testimonies.